Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mtazamaji wa HB TV, leo ni moja ya siku za muhimu sana kwa Mrisho Mpoto, lakini pia za muhimu kwa wageni waalikwa wote ambao wamefika eneo la tukio. By the way, mimi kwa sasa hivi ngoja nizungumze na baba yetu, kiongozi wetu, miongoni mwa watu ambao amekuwa akitu inspire sana kwenye kazi ambazo anazifanya. Heshima yako kwanza.
Asante kwa heshima kubwa. Mimi sikujua kama nimewa inspire watu wengi, kumbe mimi nilikuwa nafanya tu. Kwa hiyo kama nimekuwa mmoja wa watu ambao wamekuinspire, hiyo ni credit nzuri umenipatia.
Kwa kifupi naweza nikasema umekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaangaliwa kwenye sanaa ya kugani, sanaa ya utunzi pamoja na mziki kwa ujumla.
Ndio, na kweli kweli.
Hongera sana.
Asante sana.
Mrisho Mpoto, umefika eneo la tukio na nimekuwa nikikuona karibia kwenye kila tukio. Heshima hii inakuwaje unaipata kwanza?
Kumbe mimi kwenye kila tukio nipo, nilikuwa sijajua. Tabii nianze kupunguza hiki. Hii inaitwa kiherehere. Kama unaonekana kwenye kila tukio ni kiherehere hicho.
Uone kama ni nyota ambayo unakuwa unapatia.
Ya kweli ni heshima. Ni heshima kubwa ambayo watu wanatupatia. Kwa hiyo mimi nafarijika na nafurahi. Ndio.
By the way, mimi nimeshukuru sana kuona eneo la tukio na ningependa kufahamu vitu vichache sana kuhusiana na hii Swahili Flix kwa upande wako.
Kitu gani labda unataka kujua? Kwa sababu mimi naiona hii ni platform, na ni platform ambayo inakwenda kutusaidia sisi kama wasanii, lakini ni platform pia inakwenda kutuonyesha kwamba tumekuwa. Tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi zetu za ubunifu, lakini wenzetu Waswahili watatusaidia kuzifikisha kwa walaji. Kwa hiyo ni jukwaa kubwa ambalo tunahitaji kuliunga mkono.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaiponda, wanasema kwamba Swahili Flix sijui wameiga kutoka kwenye Netflix. Maneno kama hayo ulishawahi kuyasikia?
It's okay. Hata Harmonize, Diamond wanaambia wanaigana. Kwa hiyo swala hiyo ni la mitandao, yeye sikusumbue sana. Cha msingi ni kwamba je, lina tija kwetu au halina tija? Yes.
Kwa upande wako unahisi litakuwa na faida gani kwa Mrisho Mpoto?
Kwanza ni platform, kwanza kazi yangu itafika kwa mlaji haraka kwa sababu ni platform ambayo iko digital, inapatikana kwenye mobile, kwenye simu zetu za mkononi. Kwa hiyo itafika kwa haraka, lakini pia nitapata fedha kwa sababu mimi kazi yangu nikipeleka Swahili Flix, maana yake sasa itafika kwa watu wengi na mimi nitapata kitu ambacho kinaweza kikanisaidia. Kwa hiyo mimi kwangu ni platform. Kwa hiyo ni distributor ambaye ni online distributor ambaye mimi namuona kwangu ni wa thamani sana.
Kwa wale ambao tuna plani za kuja kuanzisha platform zetu kama Swahili Flix ama za kuja kuwa kama watu fulani ambao tunafanana na watu wengine, watu kama wanaweza kawasemaje? Kwa sababu kama Swahili Flix inafanana na Netflix, Harmonize inafanana na Diamond. Kwa watu ambao pia wana kipaji kama cha Mrisho Mpoto na wanahitaji wafanye vile ambavyo wao wanaona wanaweza, lakini wanafananishwa na Mrisho Mpoto, unawaambiaje?
It's okay. Hauwezi kufanya kitu peke yako. Tunahitaji watu wengi kwenye industry. Tunahitaji hizi platform nyingi, tunahitaji watu wengi, tunahitaji distributor wengi. Kwa hiyo mimi naichukulia very positive. Kwa sababu wewe unajisikiaje kwamba kila kazi aina hii anafanya Mpoto? Mimi nitafurahi nione watu wengine wanafanya, niwaunge mkono, tuungane, iende, tupeane challenge pia.
Inakuwa inapea changamoto.
Changamoto kwa sababu ukiona mtu kafanya vizuri na wewe unapata muda wa kwenda, kwa sababu kumbuka hii ni creativity, hii ni kazi ambayo inahitaji akili. Kwa hiyo tunahitaji watu wengi tuweze kushindana. Yes.
Kwa upande wa Mrisho Mpoto ni kitu gani ambacho una expect kwa siku ya leo?
Leo ni kula kwanza, nimekuja kula kwa sababu nimeambiwa ni dinner. Expect kwanza nitachukua chakula cha kutosha, lakini pili nataka kusikia neno kutoka kwa waandaji kwamba wanatuvusha sasa vipi kutoka hapa kwenda hatua pili, kwa sababu naona hizi ni hatua za ukuaji. Kwa hiyo nahitaji kusikia neno kutoka kwa waandaji wenyewe,
Okay, Mrisho Mpoto, yes. Umekuwa ni moja kati ya watu nadhani tija ya kuwa unakaa hivyo kila ninapokutana wewe na ukuta hivyo. Unawezaje kwanza kumaintain?
Kwa sababu ni life, maisha ni hayo. Mimi naishi kwa sababu sifanyi, naishi. Yes.
Kuna kipindi uliniambia kwamba kuna baadhi ya sehemu ulishawahi kwenda lakini ukawa umevaa viatu, lakini hapa naona siri bado.
Ya, kwa sababu ile silikuwa kwa project maalum, kwa sababu maalum na mteja mwenyewe alikuwa anataka. Hata hapo akiniambia vaa, nitatafuta viatu kwa mtu nitamwazima, nitavaa. Yes.
Project yako imeendaje?
Ipi ya nyumba?
Ile project ya
Inaenda vizuri, tumebreak kidogo kwa sababu tumekwenda muda mrefu, tutaanza tena kwa sababu lengo ni kufanya nchi nzima na tumeshafanya mikoa 11 na mikoa iko 26. Kwa hiyo tunapumzika kukusanya nguvu mpya, tunaenda tena field.
Okay, project hiyo ni endelevu.
Yes, ni ya mpaka mwaka 2023. Yes.
Tutegemee kupata kitu gani kwa Mrisho Mpoto kutokana na hiyo project?
Kwamba nchi nzima itakuwa na vyoo, kwamba kwa sababu Afrika ni kaya karibu almost bilioni 1 hawana vyoo, na Tanzania inatambua hivyo, na mpango wa dunia ni kufikia mwaka 2030 kwamba Duniani kila mtu awe na choo. Sasa sisi kama nchi tumesema 2030 ni mbali, 2023 ni mbali, sisi tunataka mpaka 2020 hii tu tumemalizana habari za vyoo, tuzungumzie habari za maendeleo. Issue ya kwamba Tanzania kuna kaya haina choo itabakia kuwa historia. Ndio lengo langu na ndio lengo la nchi.
Okay, asante Mrisho Mboto. Labda swali kama mawili pia ambao ningetamani kufahamu kutoka kwako. Wewe umekuwa ni moja kati ya watu ambao una inspire watu wengi, unashauri watu wengi. Kuna ugomvi kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi unaendelea, especially kuhusiana na masuala ya matamasha. Umeusikia kuhusiana na haya mambo mawili yanayoendelea mtandaoni?
Ndio nilikuwa naongea na media nyingine, ni kwamba nimekosa bando. Kwa hiyo nataka nikaweke bando nianze kuingia, nianze kuona na mimi ili niweze kujibu swali hili. Nimeona hili swali linakuja kwa watu wengi. Lakini kwa sababu sijaingia kwa sijui kinachoendelea.
Hebu niwe update wako kwa leo. Iwapo kama labda upande fulani hivi wanakandamiza upande wengine na wote ni media, kwa upande wako unaweza ukalichukulia vipi?
Kwa sababu hii ni media pia naongea nayo, ngoja nikaone mwenyewe ni comment vizuri.
Mrisho Mboto, naona unajaribu kunikimbia ndugu.
Asante, nakushukuru.
Okay, mtazamaji wa HB TV, ilikuwa ni moja kati ya exclusive interview ambayo nimeipata right now, na endelea kutune in, tunakusogezea exclusive nyingine nyingi zaidi.
Have you seen my beautiful baby? Baby, baby. Have you seen my tomato baby? Yeah, la, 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 la. Baby, safale kulubi tempa. Ada. Baby, na sugar, sugar. Yo. Everybody the way. Kutekele no opo. Ifedi mamaka. Beta supu na money kilamo. Adama na cheke cheke. Ada ada. Ada ada. Yo. Yelelele. Ada ada. Yasama. Ada ada. Ada ada. Ada ni diarama. Everybody the way. Kutekele na opo. Ifedi mamaka. Beta supu na money kilamo. Adama na cheke cheke. Ada ada. Ada ada. Yo. Yeah. Ada no de la kada, da kata for every way. Ada no de la kada, da kata for up and down. Baby na tomato, baby, too fresh like morning wine. Ada welele, yo te te te. Everybody the way. Kutekele na opo. Ifedi mama, beta supu na money kilamo. Adama cheke cheke, ada ada. Ada ada, yo, yelelele, ada ada, yasama, ada ada, ada ada, ada ni diarama. Everybody the way, kutekele na opo. Ifedi mama, beta supu na money kilamo. Too fresh like morning wine. Ada welele, yo te te te. Everybody the way. Kutekele na opo. Ifedi mama.
Usisahau Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.